Inaenda sasa kujengwa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Itaongeza nini kwenye uchumi wa ukanda ule wa Mtwara?
Ya, ukiangalia kama utakuwa umebahatika kutembea Mtwara, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni maeneo ambayo nimecheza napotoka Mjomba Omari kule. Kwa hiyo ukiangalia ule ukanda wa pwani kwa eneo la Mtwara ni ukanda wenye fursa nyingi sana.
Ndio.
Kwanza kuna wakulima, lakini pia tutambua wanajishughulisha na masuala ya uvuvi. Kwa utaona namna gani ujenzi wa reli hii utakwenda kutoa fursa kwa wafanya biashara mbalimbali ukiwemo wavuvi na wakulima. Tunafahamu kuna zao la korosho, tunafahamu kuna wakulima kule, lakini tunafahamu pia Mtwara ndio sehemu ambayo inapatikana gesi. Kwa utaona namna gani kuboreshwa kwa miundombinu ikiwemo ujenzi wa reli hii utakwenda kupanua wigo wa wafanya biashara kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za kibiashara na kwenda kuwaongezea goli la kuweza kufikisha bidhaa yao kwa wakati madukani. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni miradi ya kimkakati ambayo kama itatekelezwa kama ilivyodhamiriwa itakwenda kufungua fursa ya uchumi katika maeneo ya Mtwara, Kilwa, Lindi, kwa sababu hao wote ni wafanya biashara na tunafahamu kwamba uwekezaji mkubwa ambao sasa hivi unafanyika hapa nchini umelenga kwenda kutoa fursa kwa wawekezaji na Watanzania wenyewe kujipatia fursa za kiuchumi kupitia wawekezaji. Tunafahamu kumekuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa ajira hapa nchini. Kwa hiyo kuwepo kwa hii kwa ujenzi wa reli peke yake kunaenda kutengeneza ajira kwa vijana wengi ambao watashiriki katika ujenzi huo wa reli, lakini pia kutaenda kutoa fursa kwa Watanzania kunufaika.
Sawa sawa. Haya bwana. Huko Mara pia mgombea urais kupitia chama cha NLD, namzungumzia Hassan Doyo, pia alikuwa Mara na kule akawaambia bwana na yeye akipata ridhaa ya kuwa rais, akipata ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atarekebisha miundombinu ya mkoani Mara. Doyo pia naye ameangazia swala hili hili la miundombinu, lakini yeye ameangazia kwa huko Mara. Tupate kumsikia pia Doyo naye anatuambia nini.
Kama mtanichagua kuwa rais, nitahakikisha barabara zinazotoka Serengeti kwenda Tarime, barabara inayotoka Serengeti kwenda Arusha, barabara inayotoka Serengeti kwenda Bunda, barabara inayotoka Serengeti kwenda Musoma. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali yangu inakwenda kuzijenga kwa kiwango cha zege ili ziweze kupitika wakati wote kwa mwaka, na hiyo haziwezi kuharibika katika miaka yote ya ujenzi, ili nyinyi wa Tanzania mnaishi mugumu muweze kupata fedha kutokana na kazi mtakazofanya wakati watalii wako katika mji wetu.
Mara ni moja kati ya mji ambao pia na wenyewe ni wa kitalii. Ikumbuke pia kwa Mara pale ndio kuna mbuga ya wanyama ya Serengeti, moja kati ya mbuga kubwa kabisa East Africa. Mjomba, zikirekebishwa barabara kwa mujibu wa NLD, mambo yatakuwaje pale Mara?
Ya, nafikiri ni jambo la msingi kusikiza hizi sera zote zimelenga kuboresha miundombinu katika maeneo yetu Tanzania. Kwa hiyo wanachopaswa kufanya Watanzania kwa sasa hivi ni kwenda kusikiliza sera za vyama, lakini wao waende wakafanye maamuzi. Kuna swala la kusikiliza sera ni swala mojawapo, lakini swala la kufanya maamuzi yaliyo sahihi ni jambo jingine, na tunatamani kwamba kuona tunasikiliza sera, lakini tuchague mtu ambaye ataweza kwenda kuzitekeleza hizo sera kwa vitendo, si kwa maneno. Unajua kuna kutangaza sera kwa maneno, lakini kuna utekelezaji ambao unahitaji vitendo. Sasa chagua mtu sahihi ambaye unamuona ni nani ataenda kutekeleza hizo sera na kuweza kutatua changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu, ikiwemo swala la uboreshaji wa miundombinu. Tunaona serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini bado kuna changamoto za hapa na pale. Tunahitaji sasa 2030 tusije kuja kuzungumzia tena changamoto masuala ya maji, changamoto masuala ya barabara, changamoto masuala ya upatikanaji wa huduma ya afya. Tunahitaji kwenda kuona Tanzania inazungumzia masuala mengine makubwa zaidi, lakini sio haya. Kwa hiyo kikubwa ni wananchi kwenda kusikiliza sera za vyama, na itakapofika tarehe 29 Oktoba twende tukafanye maamuzi yaliyo sahihi kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini tuzingatie amani ya nchi yetu.
Oktoba. Sawa sawa.
Yeah.
Msikilizaji, tunapata breki ikiwa tayari ni saa 1 dakika 23. Tutakaporejea hapa tunaendelea kuchana kurasa za magazeti, lakini pia kuna mambo yanasikitisha nyinyi. Nikirudi nitakwambia, usiondoke.
Umezungumza Ndaki na tumemsikia Waziri Mkuu hapo Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa akihimiza swala la maadili. Swala la maadili limekuwa ni changamoto sana katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Na ukiangalia Sasa hivi mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa kuanzia katika familia mpaka katika makazini huko. Kuna watu wana elimu kweli kweli, lakini
Lakini vyeti vinatisha.
linapofika swala la maadili, hapa ndo ambapo unaona changamoto ya tofauti kati ya elimu na maadili. Maadili ndio yanakufanya wewe uwe na hofu, uwe na uzalendo, uwe na utu. Si umeelewa?
Naam.
Hiyo ni maadili. Manake ukiwa na maadili utakuwa mzalendo, utakuwa na utu, utakuwa na heshima na utathamini wengine, na hata wewe mwenyewe pia itakuweka katika sehemu salama.
Utathamini wengine. Utathamini pia mali za umma.
Kwa hiyo
Maana kuna watu wanaiba mpaka vyuma vile mifuniko ya maji taka unaiba unapeleka wapi?
sawa.
Huna maadili.
Kwa hiyo swala la maadili ni swala ambalo linahitaji kutiliwa mkazo. Maadili na elimu ni vitu ambavyo vinarandana. Kiswahili fasaha tunasema vinarandana ama vinaendana. Lakini unaweza ukawa na elimu ukikosa maadili nao ni changamoto, na unaweza ukawa na maadili ukakosa elimu nao ikawa na changamoto. Lakini ni bora ukawa na maadili kwa sababu utakuwa na hofu. Utakuwa na hofu kwa watu, utakuwa na hofu kwa Mungu, lakini utafanya kazi zako kwa uweledi mkubwa sana, kwa sababu maadili yanakukumbusha nini ambacho unapaswa kufanya.
Mjomba, nataka kuniambia kuna watu wana elimu nchi hii hawana maadili.
Wewe ukitaka kulijua hilo, kuna mifano mingi sana ambayo tunaiona kwa baadhi ya viongozi. Ni ukosefu tu wa maadili.
Naam.
Sio kama hawana elimu, ni ukosefu wa maadili.
Okay.
Kwa hiyo ule ukosefu wa maadili unawafanya wajisahau, watumie vibaya mali za umma, watumie vibaya nafasi zao, lakini pia wafanye vitu ambavyo katika jamii havileti taswira nzuri. Huu ni ukosefu wa maadili. Lakini ukiwa na maadili, kila kitu utakifanya kwa usahihi.
Sasa
Japokuwa binadamu tumeumbwa na changamoto za kusahau, lakini unapokuwa na maadili, pale ambapo umejisahau utarudi katika mstari. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu mwenye maadili na asiyekuwa na maadili.
Sawa. Sawa, tumewahi kusikia mara kadha wa kadha ili neno momonyoko wa maadili, momonyoko wa maadili, momonyoko wa maadili. Na mzigo mkubwa umekuwa ukiwaangukia wazazi, kwamba wazazi pia na wenyewe wanachangia ili swala la momonyoko wa maadili. Tunapozungumzia momonyoko wa maadili, maana yake ndio hivyo sasa, kukosekana kwa maadili katika jamii. Mzazi ana wajibu gani kuhakikisha anakuza maadili ya mtoto wake?
Na ni kwa nini tunazungumzia mzazi ama mlezi? Kwa sababu maadili ya mtoto anaanzia nyumbani, sio shuleni. Wewe mzazi umemwandaaje huyu mtoto awe na maadili mema?
Ndio.
Umemwandaaje mwanao aje kuwa kiongozi baadaye? Manake uongozi hauji tu, uongozi una vitu vingi, lakini mzazi umemwandaaje mtoto kuwa na maadili mema? Lakini wewe mzazi ama nyie wazazi na walezi wanandoa, mnaishi vipi pale kwenu? Kwa sababu mtoto anajifunza kutokea kwa wazazi wake ama walezi.
Anajifunza kwa mifano zaidi.
Nyie wenyewe mna maadili gani? Haiwezekani kwamba wazazi mkirudi nyie ni matusi, vipigo, mifarakano, mnagombana kila time na watoto. Mtoto hana cha kujifunza pale. Kwa hiyo naamini hayo ndo maisha ambayo naye anatakiwa kuishi.
Anatakiwa ishi. Niliwahi kuona jarida moja liliandika kwamba watoto hawa, watoto wetu wanajifunza kwa mifano zaidi kuliko maneno tunayowaambia. Kwa ukimwambia usile chungwa wakati unakula chungwa, yeye atakula chungwa kwa sababu amekuona na unakula, si ndio mfano wenyewe?
Wewe unakula ya.
Kwa hiyo ndio maana unaona watoto wengine wakiangalia bata anavyotembea na yeye anaigiza kumfuata bata kwa sababu ndio mfano. Kwa hiyo watoto wanajifunza kwa mifano zaidi kuliko tunachowaambia.
Na tukumbuke kwamba watoto wanashika sana. Ukiwa na umri mdogo unashika sana kuliko katika umri mkubwa. Na hata hivi vitendo vya kikatili ambavyo vinaendelea havifanywi tu. Yaani sio mtu anafanya tu vitendo vya kikatili. Aidha aliona, alishuhudia, alisikia. Kwa naona kwamba haya ndio maisha, kwamba mimi mtu akiniuzi, akinichiti, akinifanya vipi, mimi ninachotakiwa kufanya ni kumfanyia ukatili tu, nimuue, nimtie jeraha,
Namnyoosha yule.
nimweke ulemavu wa kudumu, ili mradi tukose wote.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivi vinaandaliwa kutokea huku chini.
Tuko sote sasa.
Kwa hiyo wazazi na walezi tunapaswa kuishi katika maadili sisi wenyewe kwanza, lakini na watoto wetu tuwalee katika mfumo wa maadili.
Sawa. Sawa, swali kwako msikilizaji unasikiliza Amka Tofauti sasa hivi, niambie na wewe weka kwenye komenti yako, unafanya nini kuhakikisha unakuza maadili ya mtoto wako? Wewe mzazi ambaye unasikiliza radio sasa hivi, unaitazama kupitia YouTube yetu, unaitazama kupitia Instagram na mitandao yetu ya kijamii, tuambie wewe hapo mzazi hapo nyumbani unafanya nini kuhakikisha unakuza maadili ya mtoto wako? Au ndio unawaachia walimu shuleni? Au ndio unawaachia mashehe msikitini? Au ndio unawaachia wachungaji kanisani? Wewe mzazi unafanya nini? Tunarudi msikilizaji.